Idadi ya watu waliopoteza maisha katika shambulio la kigaidi lililotokea alasiri ya jana Nairobi nchini Kenya katika maeneo ya Riverside imefikia watu 14, na tayari magaidi wote ambao walihusika katika shambulio hilo wamekwisha uawa. Waliuawa jana kutokana na wanajeshi na maafisa wa usalama kuizingira hoteli ya Dusit ambapo magaidi hao walikwenda na kufanya mashambulio na kusababisha vifo vya watu hao 14. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameshazungumza na amesema kwamba operesheni ya kukabiliana na washukiwa wa ugaidi waliovamia hoteli ya Dusit ya huko Nairobi imekamilika na kwamba washambuliaji wote wameangamizwa. Watu waliokuwa wamejihami kwa silaha siku hiyo ya jana walivamia jengo la hoteli ya kifahari la Dusit ambalo lipo katika maeneo ya Westland huko Nairobi na kusababisha taharuki kubwa, wakiwa wanarusha, wanapiga risasi ovyo ovyo na kujeruhi wengi sana wakiwemo 700. Jitihada za kuokoa ziliendelea na wanajeshi na maafisa wa usalama walizingira hoteli hiyo na wakawa wanaokoa watu mbalimbali waliokuwepo hapo. Ni tukio ambalo limesababisha hofu kubwa jijini Nairobi nchini Kenya pamoja na huzuni, kwa sababu sasa hivi ukiingia katika Twitter utaona watu wakishare baadhi ya picha za watu ambao wamefariki katika tukio hilo, na kuna baadhi ya nimeona kuna picha moja watu ni marafiki walikuwa hapo katika hiyo hoteli amefariki, lakini pia kuna mchezaji mwanamichezo mwingine pia amefariki. Kwa hiyo majonzi ni makubwa sana kutokana na tukio hili ambalo sio dogo na ni kubwa sana, likiwa limewakumbusha pia tukio jingine lililotokea miaka takriban 5 iliyopita la Westgate. Lakini pia raia wa Marekani ni miongoni mwa waliofariki pamoja na Waingereza, na shirika la Msalaba Mwekundu limesema kwamba waliofariki katika mkasa huo ni watu 24. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba idadi inaweza ikawa imeongezeka zaidi, lakini sofa kwa mujibu wa vyombo vya habari vya huko nchini Kenya wanasema kwamba ni watu 14 ndio ambao wamepoteza maisha. Lakini vile vile kitu ambacho kimetrend sana katika tukio hilo ni kusambaa kwa footage, video zinazoonyesha magaidi hao wakiingia katika hoteli hiyo kuanza shambulio lao, na kuna mmoja kati ya watu hao walioonekana amefahamika kwamba amekaa katika eneo moja kwa takriban miezi 4, na watu wamemfahamu, wameshare kwamba huyu jamaa tunamfahamu alikuwa ni mtu wa aina hii na hii na hii. Kingine mtandaoni ambacho kina trend sasa hivi kuhusiana na tukio hili la Riverside Attack ni ushujaa wa mzee huyu ambaye anaitwa Inayat Kassam, ambaye ni mbobezi wa matumizi ya silaha, ambaye alikuwepo pia katika tukio la mwaka 2013 la kigaidi la Westgate ambalo lilikuwa baya zaidi, na alikuwa miongoni mwa watu ambao walipambana na magaidi hayo kipindi hicho. Sasa hiyo jana vile vile alikuwa miongoni mwa watu ambao walifika haraka sana, wanasema first responders, katika hoteli ya Dusit, na alifanikiwa kuokoa watu wengi sana, akiwemo msichana huyu ambaye inaonekana kama ni mhudumu vile wa ile hoteli. Picha hii imesambaa mtandaoni ambayo inamuonesha akiwa amemshikilia binti huyu, na binti huyu anaonekana akiwa na uoga mkubwa kama vile anahofia kwamba atapigwa risasi, alafu mzee huyu ameshikilia pistol yake katika mkono wake wa kulia. Huyu mzee pia amekava katika gazeti la leo front page, kurasa wa juu kabisa wa gazeti maarufu zaidi nchini Kenya la Daily Nation, katika heading inayosema Inside Hotel of Terror. Na huyu dada unamuona kabisa hapa anaonekana vizuri akiwa na hofu kubwa. Kwa hiyo huyu ni mzee ambaye ameshiriki katika uokozi katika matukio mawili makubwa ya kigaidi huko nchini Kenya. La kwanza iko ni Westgate na pili hii la Dusit ambao ni Riverside Attack. Wakenya wengi wanampongeza, wanasema kwamba huyu ni shujaa wa kweli. Sasa on the contrary, kwa kutofautiana kabisa, kuna mtu mwingine pia yeye ana trend mtandaoni, na tuseme ni wawili hawa ambao unaona hapa, hasa huyu wa kulia ambaye anaonekana amevaa bulletproof pamoja na bunduki ya kivita kabisa, bunduki nzito. Hasa yeye alionekana tu kuwepo kuzunguka pale na hajafanya lolote, hajapiga hata hiyo ama hakuitumia kabisa bunduki yake. Sasa huyu wanamuona kama bishow tu fulani ambaye alikwenda kushow off pale, na wanamtania sana, wanamdhihaki katika Twitter wakisema Kwamba hana lolote, ni mtu tu alienda kuuza sura, hakufanya chochote. Lakini vile vile kitu kikubwa ambacho kimetokea huko Kenya ni kutokana na kulaumiwa kwa shirika la habari la Marekani la New York Times, ambapo kupitia Twitter wameshare picha mbaya kabisa za watu waliouawa, picha za watu kama wanne ambao wameuawa vibaya kabisa katika tukio hilo, na wakaziweka katika akaunti yao ya Twitter. Sasa kutokana na hilo, Wakenya wengi wamechukizwa, wameona kama vile wamekosea heshima marehemu hao waliouawa na kuishambulia New York Times ambayo imeomba radhi, lakini pia Twitter wamekwisha ifuta hiyo handle, hiyo Twitter account kwa sababu ya kuweka picha hizo za kusikitisha. Lakini pia ripota wao wa Nairobi wanasema kwamba wamtimue kwa sababu amekwenda kinyume na maadili ya uandishi wa habari. Kwa hiyo hizo ndo updates za Riverside Attack, ambalo ni shambulio la kigaidi lililofanyika jana Nairobi na kusababisha hofu kubwa ya masuala ya kigaidi. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.